Bwana, nipo na Eliza hapa, Elizabeth, shabiki wa Yanga kindakindaki, mwanachama. Nikimalizia hivyo nitakuwa nimeua, si ndio?
Mambo? Ya, sahihi, uko sahihi. Yaani hiyo tunaipiga hivi. Alafu unaanza. Na hapa naahidi mbele ya injinia, Yanga yangu nitailinda mpaka kufa.
Hatari hiyo.
Twende.
Bwana, tuambie, dakika 90 leo zimetamatika ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa, mchezo wa marudiano klabu bingwa. Tuambie umetazama vipi?
Haya, hilo tunaliandaa bomu, maana kuna watu wanasema hawauelewi mfumo wa kocha. Tunaandaa bomu. Huyo atakayeingia kwenye mfumo wa kocha Romain Folz, shughuli anayo.
Shughuli?
Anayo.
Kwa nini?
Si wao wanasema kwamba kocha hawamuelewi? Wasitushauri, watatuchanganya.
Wasiwashauri?
Watatuchanganya.
Kati ya watu ambao hawana uvumilivu na makocha au ni mashabiki wa Yanga, ili unaungana nalo mkono.
Sisi tumewaambia wasitushauri, watatuchanganya. Watu wache na kocha wetu.
Mfumo umetika.
Yaani hili ni bomu linaandaliwa jirani. Hey, wasione kwamba anagawa dozi za magoli mawili goli moja kwa wapinzani. Kuna mtu anaandaliwa bomu hapa.
Ni nani huyo?
Hii nakueleza.
Ni yule yule anajulikana.
Ataingia tu kwenye mfumo mwenyewe. Hey, sasa huyo anayesema kwamba kocha hawamuelewi, watu wache, wasitushauri, watatuchanganya. Sisi kocha anatutengenezea timu. Tena sijawahi kuona kocha mzuri kama Romain Folz. Kwanza kocha kijana, pia anapenda vijana.
Sijawahi.
Tatu, anatoa nafasi kwa kila mchezaji. Unatakiwa utambue Tanzania 2027 tuna host michuano ya AFCON, unaelewa? Nakupa hili na ulishike, uje unitafute 27 ikifika. Young Africans itaenda kutoa 75% ya wachezaji wa timu ya taifa. So nje so ndani, na kuhakikishia. Unaona anachokitengeneza Romain Folz.
Asilimia
Leo hii tunamzungumzia Edmund John, umeelewa? Offen Chikola, hao ni wazawa. Azizi Andabwile, huyo ni mzawa. Hiyo ni namba 6 ambayo Tanzania hatuna.
Azizi Andabwile.
Ehe. Nakueleza na yashike maneno yangu. Azizi Andabwile mimi nimeanza kumfuatilia akiwa anacheza Malawi. Ni mchezaji ambaye ilifikia hatua Malawi walitaka kumpa uraia kwa sababu ya kitu ambacho alikuwa anakifanya. Umeelewa? Amekuja Young Africans, Azizi Andabwile alikuwa anachezeshwa beki wa kati ambalo sio eneo lake. Umeelewa? Azizi Andabwile mimi kwa kuwa na ujua uwezo wake, ni mchezaji ambaye nilikuwa si appreciate watu wanavyosema kwamba aondoke. Ni mchezaji ambaye mimi nilikuwa najua siku akichezeshwa kwenye eneo lake kuna watu watakuja kumuomba msamaha. Leo hii una kiungo namba 6 amefunga Angola, amefunga hapa. Umeelewa? Nitajie kiungo wao mkabaji ambaye amefunga mechi ya kimataifa.
Wana beki. Beki
Kafanyaje beki?
Rushine Dolo.
Michuano ya kimataifa ndo kafunga. Wameshinda goli moja, hilo Rushine amefunga nani? Wakati goli lao lilifungwa na Mpanzu.
Okay, alifunga ligi kuu.
Hayo magoli ya mabeki Baka ameyafunga sana. Msimu jana Baka alikuwa top scorer kwa mabeki. Si alikuwa na magoli 5, uongo? Sasa kwa hiyo swala ya kiungo, nitafutie kiungo yeyote mkabaji ambaye amefunga goli la kimataifa. Nakupa sasa unamkataaje sasa?
Ni Azizi Andabwile.
Huyo ndo kiungo wa kimataifa, kiungo mkabaji 2027 anaua pale. Anamkaba Mo Salah, anamkaba Sadio Mane, wasije wakajipendekeza. Na kueleza. Hata 27 tuna host michuano ya AFCON, si watakuja hapa kina Mo Salah, si watakuja kina Sadio Mane, Azizi Andabwile ndo anawakaba sasa.
2027.
Ndo tunaandaa hiyo dozi sasa. Romain Folz ndicho kitu anachokitengeneza.
Amekiibua kwanza.
Wachezaji. Sasa wewe imagine beki utakuwa na Mwamnyeto, maana Mwamnyeto kiwango kimeanza kurudi, umeelewa? Utakuwa na Mwamnyeto, una Baka, una Jobu, umeelewa? Namba 6 yao anacheza Azizi Andabwile. Hapo tayari wanatoka Yanga wote hao, umeelewa? Juu yake anacheza Mudathiri Yahaya. Unakataa? Ulikuwepo. Si namba 8.
Namba 8 ya
Si Mudathiri. Namba 10 pale tutamweka Mzize. Sasa huku kulia ndi Mudijoni, huku Offen Chikola. Hao wengine wanaotoka timu nyingine watasubiri. Umeelewa? Kwa hiyo nakuhakikishia 2027 75% ya wachezaji wa Young Africans wataenda kuzitumikia timu zao za taifa. Umeelewa? Ili lishike. Sufiani Amrabati yule Morocco yule atakabwa na Azizi Andabwile 2027 tukiwa tuna host michuano ya Hakimi Ashirafu atakuwa anakabwa na Azizi Andabwile.
ameamka.
Uongo? Unabisha ulikuwepo.
So ukibisha lazima uwepo.
Lazima uwepo. Kwa hiyo mimi nakupatia hizo uzitunze za ndani kabisa hizo. Kwa hiyo mimi nampongeza Romain Folz kwa kile kitu anachokitengeneza, kwa sababu anatengeneza bomu moja hatari.
Simba walikuwa na mabeki Shabalala na Kapombe. Kuna kipindi Shabalala na Kapombe walishuka sana. Simba wakawa wana struggle kurecover yale maeneo. Ndicho kitu ambacho Romain Folz anakitengeneza. Simba kwa kipindi kile walikosa kocha kama Romain Folz wa kutengeneza wachezaji ili akiwa anamkosa Kapombe ana uhakika na mchezaji mwingine. Umeelewa? Akiwa anamkosa Shabalala ana uhakika na mchezaji mwingine. Akiwa anamkosa mchezaji fulani ana uhakika na mchezaji mwingine. Ndio kitu ambacho Romain Folz anakitengeneza, kwa sababu hizi mechi za awali ni mechi ambazo hazitaki nguvu sana, ila akili tu na kuwatengeneza wachezaji wakae vizuri kisaikolojia waende kukupatia matokeo. Kwa hiyo kwenye hizi mechi za mwanzo naona kabisa tunaenda kutengenezewa timu ya taifa ya mwaka 2027.
Kwenda kushiriki AFCON.
Sahihi.
Namna
Young Africans sisi tunaingia kushindana. Hatuendi kwamba sijui tunaenda kufikia sijui hatuendi kushiriki, sijui tunaishia robo finali, sijui nusu finali. Sisi tunakwenda kushindana.
kwenda
Kila atakaye kuja mbele yetu sisi ni kupiga kichwani, tunaondoka. Msimu jana hatukufeli kwa sababu pointi tulizomaliza nazo msimu jana ndizo pointi zilizotupeleka robo finali msimu juzi. Umeelewa? Ila sasa msimu jana wale ambao walikuwa juu yetu walifanya vibaya zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Young Africans sisi atakayekuwa anakuja, tuliwasoma wapinzani wetu, wapi wametuzidi, nini ambacho tumepungukiwa, tukaenda kuboresha. Msione hatuwaanzishi kina Momo Doumbia kwa makusudi. Wale kuna bomu, kuna mahali tunawatengenezea vitu vyao. Umeelewa? Msione kwamba tunawaweka kina Asinki hawa, hata benchi hawaonekani. Akina nani hawa?
Zanzibar
Kina Ninju. Msione kwamba hatuwachezeshi kimakusudi. Wale kuna mazingira. Yaani wale kuna mechi tunawatafutia wale.
au za ligi kuu.
Sio za ligi kuu. Yaani wale tunawatunzia, sio na wanavyotufanyia wachezaji wetu Pacome kila muda anagongwa rafiki yangu, sio tatuumizia. Kwa hiyo kesho kutwa tunaenda Mbeya, umeelewa? Unaweza kushangaa wale wakacheza kesho kutwa, umeelewa? Kutafuta mechi fitness ya kwenda kukutana na wale watakaojipendekeza kimataifa.
Simba mnakutana pia
Alete timu, yule timu hana. Wewe nadhani Fadlu aliondoka anapenda? Wakati Fadlu alisema kwamba nataka nitengeneze Simba ambayo itakuja kuwa tishio, si ndio? Lakini mwisho wa siku akasema hana X factor. Yule alichungulia mbali, aliona mwezi wa 12 kuna kitu kinaenda kumkuta.
mara 5 mfululizo.
Yeye kama yeye ingekuwa mara 5 mfululizo. Simba kama Simba ilikuwa inaenda kuwa mara 7 mfululizo. Akaona achomoke asije akaondoka kwa fedhea. Unajua wenzetu mataifa yaliyoendelea na walimu wao wanapenda waondoke kwa heshima ili siku nyingine wakae chini wazungumze. Umeelewa? Sasa akiondoka kwa fedhea watashindwa jinsi gani ya kukaa mezani wakazungumza tena. Akachungulia akagundua
Pagumu.
akagundua hapa hapana, hapa anaenda kudhalilika hapa.
Naenda kudhalilika mara ya 5.
Na sio kudhalilika kwa mara 5 kwa kufungwa na Yanga tu. Hata wao nadhani wale Simba wangemuelewa.
Singeweza kumuelewa.
Sasa sema Simba kujieleza hawajuagi. Wale kujieleza hawajui.
Na wajui
Hawajui ya. Wewe ushawahi kusikia wanahoji Diadora wanamvaa kwa kama nani? Wakati mkataba wameingia na Jayrutty. Wewe jezi ukiskani inakuja Ambaruti.
walisema ameingia kutoa mkataba kutoa jezi na Jayrutty wanakishirikiana.
Yaani Simba wameingia mkataba na nani? Na Jayrutty au na Diadora?
Jayrutty.
Sasa Diadora wanamvaa kama nani? Walishawahi kuhoji. Afu ana mwenyekiti. Mwenyekiti kazi kuwatukana watu tu. Unasikia kwambia, "Oh, tulikubaliana refa atoke nje." Mlikubaliana kwenye katiba au kwa mazungumzo? Mazungumzo mimi na wewe tunazungumza na kukataa. Sasa sawa walikubaliana kwa mazungumzo tu ya mdomoni, eti refa atoke nje. Mwisho wa siku.
Kesho sasa watani zako wanacheza na wana kocha wa timu ya taifa. Hapa tunamzungumzia Hemed Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa. Kwa upande wako kama taifa ungetamani kuona watani zako pia wakifuzu kwenda hatua inayofuata, au unataka, au ndo ile tunasema adui yako muombe njaa?
Mimi kiukweli uzalendo waachie ACT wazalendo. Nitakudanganya. Nitakudanganya kabisa. Uzalendo waachie ACT wazalendo wenye kauli mbiu yao. Mimi lolote baya liwakuti. Ya, labda Azam na Singida kidogo na naweza nikapiga dua kwa ajili yao. Lakini hawa jamaa hawajawahi kuiombea mazuri Yanga. Sasa kwa nini mimi niwaombee mazuri? Lolote baya liwakute. Na huyo kocha wao pale hamna kocha pale.
Mnamkataa timu ya taifa yule.
Nani? Wewe huoni jinsi tunavyohangaika naye mpaka wachezaji kina Mzize ndo wanafight kwa uwezo wao. Hamna kocha pale, mimi nawahakikishia.
Shukrani sana.
Karibu.